Talent.
Taifa la Kenya lina zaidi ya wanawake milioni 20, wengi wao wakiwa ni wakulima nyanjani, lakini bado hakuna chakula cha kutosha kufuatia mabadiliko ya tabia nchi na ukosefu wa ardhi ya kutosha. Hezron Kimari na taarifa kamili kutoka Taita Taveta.
Kuchangia utoshelevu wa chakula nchini ni muhimu, huku dhuluma za kijinsia na mabadiliko ya tabia nchi zikiwa kero.
Kuna wamama wanataka kuzuia mashamba lakini hawako access kwa hiyo shamba. Bwana atapanda miwa na akishapanda miwa mama atafanya kazi kwa hiyo shamba, na akishafanya kazi kwa hiyo shamba bwana mwenyewe ndiye atavuna hiyo miwa.
Sasa mama amebaki peke yake, mzee wakati ameenda anaenda kama 6 months, arudi nyumbani kama imenyesha, ajui watoto wameishi kwa njia gani. Sasa hapo tunahitaji mashirika ama serikali waungane na mashirika wakuje huko ground.
Kumekauka, hata nyasi ya chakula ya ng'ombe hakuna. Wazee na watoto wadogo wameanza kuathirika na ile njaa iko kulingana na kiangazi, kulingana na climate change. Hapo mbeleni tangu nizaliwe kulikuwa na maji, kulikuwa na miti kubwa, lakini kumevamiwa na hawa cartels wa kukata miti.
Aidha, mchango wao kulinda mazingira na chakula nchini utafaulu endapo serikali na mashirika yataunga mkono kikamilifu.
Zile pesa ambazo zinadili na masuala ya climate change ziteremshwe kule mashinani, kwa sababu kina mama wametwikwa ule mzigo wa kuaddress yale maswala ya climate change, ila zile resources haziwafikii. Kwa hivyo tunaomba kwamba kama kina mama watatwikwa lile jukumu la kuaddress negative effects of climate change, then they need to be resourced and resourced properly. Tunaomba serikali na washikadau waweze kufadhili zile initiatives ambazo zinaongozwa na kina mama na ambazo ni locally made.
Wakati serikali inalenga kuanzisha matumizi ya vyakula vilivyostawishwa kwa njia ya kisayansi kuzalisha chakula zaidi, wanawake hawa wanaamini mimea ya kiasili ndiyo suluhisho.
Mimi sio mwanasayansi, lakini kidogo ninajua kwamba zile GMO ziko na madhara yake, na tusipoambiwa vizuri ya kwa nini tuchague GMO badala ya indigenous foods, then we are left confused. Lakini at this moment I would say tuendelee kusimama na zile chakula zetu za kitamaduni kama mawele, mtama, mahindi ya kienyeji, maharagwe, managu, terere, kwa sababu tunajua hizo zinastahimili ubadilifu wa hali ya anga.
If we come in with GMO, that means women will not be able to share seeds. Because once you get into the politics of GMO, it means you have to go and buy seeds, and we don't have the intellectual property for those seeds. So with the traditional seeds, we are going to be able to continue sustaining our nutrition.
Hadi sasa zaidi ya kaunti 22 zinakumbwa na baa la njaa kote nchini, huku maelfu ya mifugo wakifa kwa ukosefu wa lishe na maji. Hezron Kimari, KTN News.
Naam, asante sana.